Hiyo ndio kawaida yetu, kusimama ili tuheshimishe neno la Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Soma neno la Mungu.
Ndiyo, tutasoma Joshua sura yake ya 24 mstari wake wa 13 hadi 15.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: Nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi, na miji msiyoijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba na mizabibu na mizeituni msiyoipanda.
Linasemaje?
Basi sasa mcheni Bwana, mkatumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Ndiyo.
15 inasema hivi, na ndio mwisho. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo na mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Yes.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amina.
Amen. Tukae mjina la Yesu Kristo. Hili neno naweza lichapia makofi? Yeah, lichapia makofi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Joshua nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu,
Joshua, the prophet of God, the servant of God,
akasema ya kwamba leo hii Mungu amewapatia hii nchi,
he said that today God gave you this city,
Mungu amewapatia hii nafasi,
God gave you this land,
mko mnakula matunda ya nchi
you eating the fruit of the country
ambayo hamkupanda hata siku moja, mko mnakula chakula ambayo hamjui shamba ziko wapi, mnakunywa hamjui vinywaji vinatoka wapi.
that you didn't harvest, you eating food, you don't know where the garden is, you drink, you don't know where the drink came from.
Sasa nawaambia hivi, mtumikie Mungu katika kweli na haki, kwa sababu hii haikukuwa haki yenu.
So, I'm telling you that serve for God, truth, and because it wasn't your right.
Joshua iko anaambia wana wa Israeli.
Joshua was telling the Israelites, today it's not Israelites, it's us.
Sasa leo haiko wana wa Israeli, ni sisi. Biblia iko natuambia hapa Marekani
The Bible is talking to us. In the United States, it's not our country.
si nchi yetu. Tulitoka Afrika tukapata neema tukakuja Amerika.
We came from Africa. We've been graced and come to America.
Nyumba zenye tuko tunalala ndani hatujui nani alizijenga.
The houses that we slept in, we don't know who built them.
Matunda ambayo tuko tunakula hatujui miti ya matunda inaishi wapi.
The fruit that we eat, we don't know where the fruits of the tree came the food that we drink, the rice and all those stuff, we don't know where they came from.
Chakula ambacho tunakula, michele na maharage na mambo mengine, hatujui vinatoka wapi. Maziwa tunayotumia hatujui ng'ombe zinafugwa wapi.
The milk that we're drinking, we don't know where the cows are.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni neema peke yake ambayo tulipata kwa Mungu.
It's only grace by God.
Huyu Yoshua akaambia wana wa Israeli, kuanzia leo mumtumikie Mungu kwa haki na kweli, wala msiweke madhara katika kumtumikia Mungu.
Joshua told the Israelites, from today, serve the God with the right. Do not put limits from working to God.
Mjue ya kwamba Mungu ndiye amefanya hili jambo, mufike mahali hapa.
You have to know that God is the one who did that to be here.
Wengi walifia huko jangwani,
Many of you died in
kati yetu wengi walifia makambini, walikuwa nao na mpango wa kuja hapa,
some of us died in camps. They had a will to be here,
lakini hawakupata hiyo nafasi.
but they didn't get that opportunity.
Sisi hatukumpa Mungu chochote ili tufike katika nchi ya Marekani,
We did not give God anything to be here.
lakini neema kutoka Mungu.
It's only grace by God.
Kwa nini tusimtumikie Mungu?
Why are we not serve God?
Niko naongea kwa ajili yetu kwa leo sasa.
I am talking about us today.
Joshua aliongea kwa ajili ya wana wa Israeli
Joshua talked about the Israelites
kutoka nchi ya utumwa
from the other country
na kwenda katika nchi ya ahadi.
to their willing country.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananisikia?
Does anybody listen to me?
Sasa tunasikilizana kweli?
Are we together?
Nani mwenye hayaona matendo makuu ya Mungu ambaye alimtendea?
Who doesn't see the greatness of God?
Wakati ulikuwa kule makambini wala kwenye mji, hakuna watu walikuwa nakufa kwenye walikuwa majirani yako?
When you were in the camps, did you see people dying?
Balikuwa.
They were.
Si balikuwa?
They were.
Lakini sasa sisi ambao tungali hai tulimpa Mungu nini?
For all of us who are still alive, what did we offer to God?
Tulimpa kitulile. Ndio wanasema kitulile. Rushwa. Kiswahili yetu ya Kongo tunasema kitulile. Nilitulira mbele nipite kwa examen. Nilitulira balimu.
Did we corrupt
Na si Kifulero, ni Kiswahili. Cha Kirundi. Kifulero na Kirundi? Sawa. Nini nikiweka Kiswahili sasa? Tunaelewa aseme mbele nipite mkuru ya Kiingereza ama mkuru ya matematiki. Nilimtulira kwanza mwalimu wa matematiki akaniongezea point nikapita.
Before I passed the English or mathematics class, I corrupt the teacher before I passed.
Lakini ulikorompre Mungu naye pour que ufike hapa?
Did you corrupt God to be here? No.
Sasa Yoshua akasema
Joshua said,
tulivuka mto
we passed the sea
tukakuja mpaka hapa.
and we came here.
Hakuna chochote tulichokifanya.
Nothing we did.
Sasa akasema hivi,
He said,
kama hamtamtumikia Mungu,
if you're not going to serve the Lord,
kama hamtaacha miungu,
if you're not living the gods
ile miungu ambayo baba zenu na babu zenu walitumikia kule,
that your ancestors worked in Mesopotamia,
na mumtumikie Mungu katika haki na kweli,
and work for the God with right and truth.
mimi Joshua
Me, Joshua,
na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
in my house, we will serve the Lord.
Sema amen.
Amen.
Wewe na moyo wako
You and your heart
mumtumikie Mungu.
serve the Lord.
Kwa sababu bila kutumikia Mungu hakuna kitakachoendelea katika maisha yako.
Without serving the Lord, nothing will be going on in life.
Hakuna.
Nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Tumtumikie nani? Tuache miungu, tuache dhambi zetu zote, lakini tumtumikie Mungu.
Leave the gods and serve the Lord.
Kila kibaya ambacho tulikuwa tukikifanya
Every bad thing we've been doing
miaka iliyopita tuache, tutumikie Mungu, na Mungu atatubariki.
years ago, leave them. Serve the Lord. And God will bless us.
Mungu atatulinda katika kila jambo.
He will protect us in everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome kitabu cha pili, Zaburi 150
Let's read the second book. Psalms 150.
mstari wake wa kwanza mpaka 6. Hii ni Zaburi ya Daudi, ya Mfalme Daudi.
The Psalms of David.
150 mstari wa kwanza mpaka 6.
Ndiyo tunasoma katika nyimbo ya Zaburi iliyoandikwa na Daudi, sura yake ya 120, 150, mstari wake wa kwanza hadi 6.
Ndiyo. Hadi 6.
Neno la Mungu linasema hivi: Haleluya!
Linasema nini?
Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Msifuni Mungu mahali patakatifu pake.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Msifuni kwa matendo makuu ambayo aliwatendea.
Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa wingi wa ulinzi wake kwa ajili yenu.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Msifuni kwa vinanda na nzenze katika hekalu lake.
Msifuni kwa kinanda na kinumbi.
Ndiyo.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Ndiyo.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Msifuni Bwana kwa nzenze, msifuni Bwana kwa magitari, msifuni Bwana kwa mapiano, msifuni Bwana kwa ngoma, msifuni Bwana kwa kumchezea. Unajua kuna watu wengine wakiona watu wanacheza Wanasema sime ona walishaharibisha kanisa. Biblia inatuambia tumchezee nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
5.
Subiri kidogo. Eske kumchezea Mungu ni mubaya?
Dancing for Lord is
Aseme hao wanachezea Mungu walishaharibisha neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tumchezee Mungu.
the word of God says we have to dance for the Lord.
Amen.
Amen.
Mimi napenda sana watu ambao wanamchezea Mungu sana. Ni kama vile Daudi alivyocheza mpaka mke wake akasema, seme ona mfalme mzima yuko anacheza mbele za watu wake bila aibu. Mungu akamwambia, sasa kwa sababu wewe uliona kwamba ni vibaya kunichezea mimi, wewe utakuwa tasa mpaka kufa kwako. Na akafa bila kuzaa hata mtoto, kwa sababu alikuwa anamkataza mume wake asimchezee Mungu. Lakini tunawaruhusu kusema kwamba tukiwa kanisani tutumie hizi ngoma, magita tukizipata, mavinanda, yani ndio piano, ngoma zetu, makofi yetu, na tumchezee Mungu kila faso, cheza jinsi unavyojua. Amena, kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini kwa kumchezea Mungu kunakuwa ukadiri. Unajua kuna wengine wanacheza wanavua na manguo, aseme mavua ya Daudi ikaanguka. Ile Daudi alikuwa amepelekwa mbali na Roho wa Mungu, ndio maana mavazi yake iliweza kuanguka. Amen.
Amen.
Eske twende uchi juu tumchezee Mungu? Hapana. Soma mstari ya mwisho mwisho hapo.
Teno inasema hivi: msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Ndio. Ndio.
6 na ndo mwisho. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Ndio.
Haleluya. Amen.
Amen. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Every living creatures praise the Lord.
Maiti inaweza msifu Mungu?
A dead body,
Maiti iko na pumzi. Sasa wewe mwenyewe ungali unapumua, haulipi hata shilingi hata dolari hata moja kwa kupata hii pumzi. Kuna wenye wako wanailipia saa hii.
some of us pay for it.
Tunaelewana pale? Jeanne d'Arc alikumbwa, ilikuwa kama saa 6 za usiku mwezi wiki mbili zilizopita. Tukampeleka kwa emergency.
We took Jeanne
Mnamjua Jeanne d'Arc? Regina. Mnamjua Regina? Nauliza kule kule nyuma. Regina mumjui? Yeah, yeye ndio Regina. Jina lake la kwanza ni Jeanne d'Arc na la pili ndio Regina la mamangu.
Our first name is Jeanne d'Arc.
Mamangu ndio Regina.
The second is my mom's name, Regina.
Yeah. Yes, yes. Sasa alikumbwa saa 6 za usiku. Ikabidi tuwashe gari twende kwa emergency.
We took her to the hospital 12 a.m.
Tukafika huko kweli, kwa sababu ni mtumishi wa pale, waliona baje yake tu, huyu ni mtu wetu. Wakaanza mshughulikia kwa haraka sana.
They started doing for her.
Lakini nilipokaa
But when I sat down,
nikaona garso mmoja kama wa miaka 16 na fie naye kama wa miaka 15 6.
I saw a young boy and a young girl.
Banaleta mtoto mkikapu.
They brought a baby in a basket, in baby side.
Bule mvikapu wao ule mtoto mdogo. Sasa huyo garson iko na mtungi, iko na mtungi anaikamatilia hivi,
He had a pot,
na mijareti inaingia mpaka mapua ya mtoto.
and the strings go through the nose.
Yaani kwenye ule binti iko na kikapu na ule garson iko na mtungi yake, mijareti naye inatoka mule mtungi inaingia mapua ya mtoto. Yaani mtoto yuko anapumua, pumzi yenyewe inatoka wapi? Mwa ile mtungi. Naita mtungi, sasa sijui Kiswahili gani ningetumikisha pale.
Ile nani ya oxygen.
Ya oxygen. Ile mitungi ya oxygen. Kwenye biko wanaenda ule garson yuko na ile oxygen mikono, mtoto naye mijareti inashuka mpaka mapua, iko napumulia mule ndani. Nikasema Mungu, aka katoto kangali kadogo sana, kalishakosea Mungu nini purke kafike mwa hii niveau.
It's a young boy. What wrong did he do to God to be in this?
Lakini naweza nikakwambia mwa hii mstari wa 6 ambao tulisomewa hapa, kila mwenye pumzi na msifu Mungu.
I will tell you that at the last verse we read, every living creature praise the Lord.
Kama uko mzima, umwimbie Mungu, msifu Mungu.
If you're still alive, sing for the Lord, praise for the Lord.
Hapana sasa tuko tunasifu, wewe unabakia tu uko sa Mobutu.
Now when we're praising, you stay like Mobutu.
No.
Cheza, piga mikono yako, imba kwa sauti, kwa sababu pumzi ambayo unatoka hauinunui.
Dance. Clap your hand. Sing louder. Because the breath that you're breathing, you didn't pay for it.
Mimi huwa naambia watu kila mara hivyo, ukimsifu Mungu na mbinguni Mungu anaangalia anasema, huyu mtu amejitoa uhai wake kwa ajili ya sifa kwangu.
I always tell people when you praise the Lord, Lord says in heaven that this person is willing to serve me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha saa 6 zimefika na nilikuwa nasema tumalize saa 6. Asante Yesu. Kwa maana hapa ninaona kwamba saa zimeisha kabisa. Haleluya.
Amen.
Acha nisome kitabu cha mwisho tu. Ni kitabu cha Ufunuo. Yaani ni kitabu ambacho kilifunga Biblia. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21.
The last book in the Bible, Revelation,
Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Sura ya 21
chapter 21,
mstari wake wa 4 na wa 5 peke yake.
verse 4 and 5.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21 mstari wake wa 4 hadi wa 5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, hakika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii ni shairi ya mwisho ambayo tunasoma kwa siku ya leo.
This is the last book we read.
Biblia inasema atafuta kila chozi
It will wipe away all the tears
kutoka katika macho yao.
from their eyes.
Mungu atatupanguza machozi
God will wipe our tears.
tutakaposhinda ziki za dunia,
When we will conquer the sorrows of the world,
tutakaposhinda mateso haya ya dunia, tutakapomtumikia Mungu katika haki na kweli, siku moja Mungu atatupanguza machozi.
when we will conquer the sorrows of this world, when we will serve the Lord right, and one day God will wipe our tears.
Amen.
Amen.
Biblia inasema apandaye kwa machozi
The Bible says, who reap by crying,
anavuna kwa kelele za furaha.
he will harvest by screaming.
Unaenda panda uko nalia, unalima uko nateseka,
When you go and reap, when you cry, you reap when you
lakini wakati wa kuvuna,
the time to take him out.
kama shamba lako limepata mavuno mazuri,
If you got it, have good fruits and crops,
unasahau yale mateso uliyapitia katika kulima na kupanda na kupalilia.
you will forget about all the bad things about your garden,
Unaona kuvuna njoo kimekuwa kizuri sasa.
and you will just be happy because it's time to take them out.
Amena, kanisa la Mungu.
Amen.
Hivi tuko tunapanda,
We are keep reaping.
hivi tuko tunatumikia Mungu, tuko tunapanda,
We are keep reaping and harvesting.
lakini wakati tutakapopanguzwa machozi,
By the time we will be wiped away,
ni ile wakati parapanda ya Mungu italia,
the end of the world,
ni ile wakati Mungu atamtuma mwana wake Yesu Kristo kuchukua kanisa,
when the Lord will send his son to be back for his church, to take his church,
kuja kuchukua kanisa, njoo watu watalia na kusaga meno, na wengine watakuwa wako kwenye furaha.
then people will start crying and others will be happy.
Amen, kanisa la Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Tukikumbuka habari za wabikira 10,
When we remember the word about those 10 women,
watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa werevu.
5 of them were brave and others were full.
Wakati Bwana alipokuja,
When the Lord came,
wale watano waliweza kumlaki bwana wao.
the five brave were able to see their Lord.
Na wale wengine watano waliweza kuachwa.
And the other five who were four, they wasn't able to.
Wale walioachwa waliweza kulia na kusaga meno.
Those who wasn't able to meet their Lord, they were crying.
Na wale ambao waliopokelewa waliweza kufurahia.
And those who were able to meet him, they were happy.
Kumbe katika kumtumikia Mungu
So in serving the Lord,
kuna furaha.
there is happiness.
Leo mtu anaweza akakucheka.
Today, someone can laugh at you.
Mwe wenye mnaenda mkanisa mnakosa muda na mkosa kwenye mtaenda. Okay, sawa, hakuna shida.
You people go to the church, you don't have anything to do.
Si tungali tunakosa kwenye tutaenda.
We don't have somewhere to go.
Lakini tunajua siku moja
But one day,
Mungu atatulipa.
God will pay us.
Atatupanguza machozi.
He will wipe away our tears.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo.
Let God bless His word.
Amen.
Amen.